Karibu Margalit TV ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali subscribe kisha bofya alama ya kengele. Asante.
Karibu katika kipindi cha wanyama na leo tutamzungumzia mnyama simba. Simba au Panthera leo kwa lugha ya kisayansi. Simba ni miongoni mwa wale paka wakubwa. Wanakuwa wa pili katika jamii ya paka baada ya tiger. Simba ni miongoni mwa wanyama ambao ni jamii ya paka, ukiondolea mbali kwamba ndiye mnyama mkubwa anayewinda katika jamii hiyo, lakini pia ni wanyama ambao hupenda kuishi katika makundi makundi. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema wanaishi kifamilia kama ilivyo kwa binadamu, na familia zao huweza kuwa na simba 15. Simba ni miongoni mwa spishi iliyo hatari kutoweka na kuonekana kupungua kutoka kwa asilimia 30 mpaka hivi sasa kwa asilimia 50. Sababu kubwa ya kupungua haijulikani, lakini kupungua kwa uoto na mwingiliano na binadamu ni moja ya sababu kubwa ya kupungua kwao. Tangu enzi za Roma ya Kale, simba wamekuwa spishi kuu iliyotafutwa kwa ajili ya maonyesho kwenye zoo, hasa tangu mwishoni mwa karne ya 18. Spishi za Asia ndizo zilizoathirika sana na suala hilo. Miaka mingi iliyopita, simba walikuwa ndio wanyama wa nchi kavu waliotawanyika zaidi baada ya binadamu. Walipatikana hasa Afrika, Mashariki mwa Ulaya mpaka Asia na Amerika. Kati ya wanyama wote wa jamii ya paka, simba ndiye mrefu mabegani kwa miguu yake yenye nguvu, taya imara na meno yake chonge yenye urefu wa sentimita 8. Simba anaweza akamwangusha na kumuua mnyama mkubwa. Siku hizi simba wanapatikana Afrika na hasa hasa ile kusini mwa jangwa la Sahara. Sifa za simba. Miongoni mwa jamii ya paka, simba ndiyo pekee mwenye tofauti ya moja kwa moja ya muonekano baina ya dume na jike. Dume mkubwa anaweza kuwa na uzito wa kilogramu 150 hadi 250 na jike mdogo huwa na uzito wa kilogramu 120 hadi 182. Dume hutofautishwa kirahisi kutokana na nywele ndefu za shingoni ambapo jike hana. Simba huwa na ukubwa tofauti kulingana na mazingira na eneo. Kwa mfano, simba wa kusini mwa Afrika wameonekana kuwa wazito mara 5 zaidi ya wale wa Afrika Mashariki. Anapowinda, unyayo wake huwa haugusi chini kabisa. Simba ni mnyama mvivu sana. Mfano, hutumia muda wake mwingi kupumzika hata kama hajachoka, takribani masaa 15 hadi 20 katika masaa 24. Pamoja na ukali wake wote, lakini cha ajabu, mnyama fisi ana uwezo wa kumnyang'anya chakula alichowinda. Anapokula hapendi kabisa kelele, na zikitokea kelele au harufu itakayomkera, yupo tayari kuacha nyama aende zake. Ni mnyama anayejiamini sana na anajua kuwa anaogopwa. Ni mnyama ambaye ana uwezo mkubwa wa kuona mbali, ikiwa ni pamoja na kusikia. Uwezo wake humsaidia kuwinda wakati wowote ule anaojisikia, iwe usiku au mchana. Mawindo yake hukamilika kwa asilimia 50 tu, na pia kuna muda anaweza kujeruhiwa anapokuwa mawindoni ikapelekea hata kufa. Rangi ya simba hubadilika kutoka rangi ya manjano mpaka nyekundu na kahawia ya kukoza. Sehemu za chini huwa na rangi angavu na kishungi cha mkia wake ni cheusi. Maisha yake hawapo porini. Simba huishi kwa wastani wa miaka 10 hadi 14 porini, huku katika hifadhi au zoo huweza hata kufika zaidi ya miaka 20. Simba dume wa mwituni ni mara chache kuishi zaidi ya miaka 10, sababu ya majeraha wanayoyapata kwa kupigana na dume wengine mara kwa mara. Simba ni tofauti na paka wengine, huweza kuchangamana kwa urahisi. Kundi la simba hujumuisha simba jike, ndugu kadhaa na watoto na idadi ndogo ya simba dume wakubwa. Kundi la simba jike huwinda pamoja, hasa huwinda wanyama wenye kwato. Simba huwinda wenyewe, japo mara kadhaa huonekana wakijilisha mizoga. Simba kwa kawaida hawawindi binadamu. Wachache wameripotiwa kumla na hivyo kumwinda. Simba mara zote hupendelea kukaa sehemu ambazo kuna miamba mizuri pamoja na nyasi kavu ambazo hufanana kwa mbali na rangi yake. Kwa kuwa huishi kifamilia, dume ndiyo huanza makazi mapya, ambapo akinguruma kwa sauti yake, sauti hiyo husafiri umbali mrefu sana na sehemu inayoishia ndiyo huwa mpaka wa makazi yao, na kama katikati ya sauti hiyo litakumbana na makazi ya simba mwingine, basi dume jingine litaitikia. Hapo kitakachofuata ni simba hao kuhama, lakini kama hawatakubaliana kutoka, basi madume hupambana. Madume wa pande mbili hizo hukutana kuonyesha ubabe, na litakalokubaliana kushindwa litaondoka na familia yake. Simba ni wanyama wenye nguvu ambao mara zote huwinda kwa makundi na kukazania windo walilochagua. Hata hivyo, hawajulikani sana kwa stamina yao. Kwa mfano, moyo wa simba jike unabeba 0.57% tu ya uzito wa mwili wake na dume asilimia 0.45 ya uzito wa mwili wake. Hivyo basi, japokuwa simba ana uwezo wa kufikia mwendokasi wa kilomita 81 kwa saa, wanaweza kufanya hivyo kwa mwendo mfupi tu, na inapaswa kuwa karibu na mawindo kabla ya kuanza shambulio. Hutumia mwanya wa kupunguza uoni kwa kufanya uwindaji sana nyakati za usiku. Humnyatia adui mpaka pale wamemkaribia kwa walau mita 30 au pungufu, kisha karibia kuchagua mnyama aliye karibu. Shambulio huwa fupi na la nguvu. Hujaribu kumkamata kwa kumkurupusha kwa kasi na kisha kumrukia. Mnyama huyo daima huua na kunyongwa. Mara kadhaa pia huweza kuua kwa kuziba mdomo au pua zake kwa taya za simba. Wanyama wadogo huuawa tu kwa kupigwa ngwala kwa mguu wa simba. Simba dume na jike wana kazi tofauti wanazofanya katika makundi yao. Kwa mfano, simba jike wawindaji hawana nywele shingoni kama ilivyo kwa simba dume. Rangi ya nywele za simba dume ni tofauti, kuanzia ile kama ya dhahabu mpaka nyeusi. Mara nyingi huwa nyeusi zaidi kadri simba anavyozeeka. Katika majukumu, simba hugawana. Kazi ya kuhakikisha chakula cha kutosha kinapatikana katika familia hiyo ni jukumu la simba jike, na simba jike aendapo mawindoni, jukumu la simba dume ni kulinda mipaka tu. Simba huanza kufundisha mbinu za uwindaji watoto wake tangu wakiwa wadogo kabisa, ambapo huwatanguliza mbele na kuanza kuwabuguzi kwa kuwapiga piga ngwala, jambo ambalo hufanya watoto wake kuwa wenye hasira na wakali sana. Mbinu hizo ndizo hutumia akiwa anawinda ukubwani. Chakula cha simba. Ni mnyama pekee anayetumia akili nyingi katika kuwinda. Ni ngumu kumuona simba akiwa katika mawindo, hasa hasa kiumbe anayewindwa. Simba hakurupuki anapowinda na hutumia mahesabu makali. Kwanza hutambua udhaifu wa anayemwinda na baada ya hapo shughuli yake huanza. Mfano, kama mnyama anayemhitaji ana uwezo mkubwa wa kunusa, basi atacheza na upepo. Kama anayemwinda ana uwezo wa kuona mbali, basi atajificha kwa ustadi sana. Anayepanga kumkamata humkimbiza huyo huyo. Simba hana tamaa, na hii ni kwa sababu huhofia kuharibu mahesabu ya washirika alionao katika mawindo. Ni mkatili sana, kwani kabla ya kukamata windo lake, cha kwanza anachokifanya ni kumharibu kisaikolojia. Akishapaniki tu ndiyo anamshughulikia. Pale anaporuka juu, anapotua huongezeka uzito maradufu, hufikia karibu kilo 300 sawa na mifuko 6 ya simenti utupiwe kwa pamoja. Chakula chao ni nyama inayopatikana kwa kuwinda wanyama. Tofauti na paka wengine, simba huishi na kuwinda katika vikundi vyenye simba 10 hadi 20. Kila kundi lina eneo lake la kukaa na hulilinda dhidi ya simba wengine. Simba jike ndiye anayewinda, na baada ya kumkamata mnyama, dume ndiye anayeanza kula, na hasa huanza kula vitu vya ndani kama vile utumbo, maini, ndipo jike na watoto wanafuata kwa kula. Hutumia muda wa usiku kuwinda. Hutumia kwa wastani saa 2 kwa siku kutembea na dakika 50 kula. Kitoweo cha simba hujumuisha wanyama wengi wakubwa, hasa nyumbu, nyati, swala, pundamilia na ngiri kwa Afrika. Simba wakiwa wanawinda katika kundi kubwa, wana uwezo hata wa kuangusha wanyama wakubwa. Mara nyingi huwa hawashambulii wanyama wakubwa sana kama vile twiga na kuhofia kujeruhiwa pia. Simba pia wanaweza kula wanyama wenzao Wanaokula nyama kama vile chui, duma, fisi na mbwa mwitu. Pia wakati mwingine hula mizoga ya wanyama wengine waliouawa kwa majanga au na wanyama wengine. Ili kujua walipo, huangalia sana mahali wanapozunguka tai. Wakijua fika mahali walipo patakuwa na mizoga. Simba anaweza kula mpaka kilo 30 kwa mlo mmoja, na kama hawezi kula windo lake lote hupumzika kwa saa kadhaa na kisha kuendelea tena. Wakati wa mchana na joto kali, kundi la simba hukaa kivulini na dume mmoja au wawili kubakia kama walinzi. Simba jike anahitaji walau kilogramu 5 za nyama kwa siku, wakati dume ni kilogramu 7. Kwa sababu simba huwinda kwenye sehemu wazi ambapo wanaonekana kwa urahisi na adui zake, uwindaji wa ushirikiano ndio unaosaidia na kufanikiwa, hasa kwa wanyama wakubwa. Ushirikiano huu husaidia pia kulinda mawindo yao kwa urahisi dhidi ya wanyama wengine kama vile fisi. Uwindaji mkubwa hufanywa na simba jike. Simba dume waliopo kwenye kundi hawashiriki kwenye uwindaji mpaka tu pale watakapohitaji kuwinda wanyama wakubwa kama vile twiga au nyati. Maadui wa simba. Adui mkuu wa simba ni fisi. Uzazi wa simba. Jike anaanza kuzaa akifikia umri wa miaka 3 hadi 4. Simba hubeba mimba siku 110 au miezi 3.5 na hujifungua mtoto mmoja mpaka wanne kwenye sehemu maalum. Mara nyingi mbali na lilipo kundi lake. Mara nyingi huenda peke yake wakati watoto bado hawajiwezi mpaka baada ya wiki hivi. Watoto huzaliwa na uzito wa kilogramu 1.2 hadi 2.1 na huanza kutambaa baada ya siku 1 hadi 2 na huanza kutembea nje baada ya wiki 3. Simba jike huyo huhamisha watoto wake mara kwa mara kwa mwezi kwa kuwabeba mmoja mmoja kwa shingo zake ili kuzuia harufu kujijenga kwenye malazi yao na hivyo kuvuta wanyama wengine wala nyama ambao pengine wangeweza kuwadhuru watoto wao. Watoto wa simba huzaliwa na madoa meusi mwilini mwao kama vile wale wa chui, japokuwa madoa haya hupotea taratibu wakati wakikua. Baadhi ya madoa haya huendelea kuonekana miguuni na sehemu za chini za mwili, hasa kwa simba jike. Simba wadogo huonyesha tabia ya kunyatia wanyama wakiwa na miezi 3, ingawa hawashiriki kwenye uwindaji mpaka wawe na umri wa mwaka mmoja. Huanza rasmi kuwinda wakiwa na umri wa miaka 2. Simba hawana kipindi maalum cha kujamiana kwa mwaka kama ilivyo kwa paka wengine. Uume wa simba una kama miiba iliyogeukia nyuma. Wakati wa kutoa miiba hiyo hukwangua kuta za uke na kusababisha kuachiwa kwa yai. Akiwa kwenye joto, simba jike huweza kujamiana na zaidi ya dume mmoja. Wakati wa kujamiana anaweza kuchukua siku kadhaa. Wenza hao hujamiana mara 20 mpaka 40 kwa siku na mara nyingi hata huahirisha kula. Simba huzaliana vizuri kwenye hifadhi. Wakati wa kujamiana, dume hutoa shahawa mara 20 mpaka 40 kwa siku kadhaa. Simba dume huchukia sana jike akizaa dume. Hasira yake hujaa pindi anapoyafikiria madaraka, kwani hutambua hao ndio watakaokuja kumpindua ili wao ndio wawe watawala. Hivyo chuki yake hukua kila watoto hao wanapozidi kuongezeka kimo. Jukumu kubwa la kuyalinda madume hayo huwa chini ya mama yao. Siku akizembea tu, simba dume huvinyonga kikatili sana. Mtifuano huo huwa hauishii kwa watoto tu. Hata simba dume linapozeeka na kushindwa kutimiza majukumu yake kwa ustadi, hufukuzwa kabisa na wanafamilia wenza na nafasi yake itachukuliwa na simba dume ambaye anachipukia kwa wakati huo. Rekodi zilizowekwa. Simba mzito kuliko wote alikuwa ni yule mla watu aliyepigwa risasi huko Transvaal, Afrika Kusini. Alikuwa na uzito wa kilogramu 313. Simba wanaohifadhiwa huwa wakubwa zaidi na pengine wazito zaidi kuliko wale wa mwituni. Pamoja na yote, unachotakiwa kujua, simba ni mnyama hatari na kuogopwa zaidi ya neno lenyewe, hasa ukiona ananyata huku anabonyeza mgongo wake kwa ndani. Hupatikana Sana katika savana ya nyika, ingawa pia huweza kukaa kwenye misitu na vichaka. Kwa Tanzania, karibia mbuga zetu zote zina simba. Tembelea mojawapo ujifunze maisha ya wanyama hasa simba. Huyu ndiye simba. Tembelea mbuga zetu ili kumuona simba. Tukutane kipindi kijacho.